Swala la TAKUKURU peke yake wala sio la polisi peke yake, ni letu wote kwa pamoja, litatusaidia kwa kiasi kikubwa. Niseme Mheshimiwa Waziri, ukiangalia ajali za usalama barabarani sasa zimepungua kwa asilimia, nilikuwa naangalia karibu asilimia 57. Kwa hiyo kuna progress kubwa sana kwenye swala la ajali barabarani. Lakini yote haya yanawezekana kwa sababu pamoja na kwamba uzinduzi huu ulikuwa haujafanyika, lakini tumekuwa na ushirika wa karibu sana, huwa nawaita wadau welevu, kwa maana kwamba vijana wetu kule barabarani wakifanya jambo ndivyo sivyo, mara nyingi tumekuwa tunachukua taarifa, tunapata taarifa na kuchukua hatua. Kwa hiyo nichukue nafasi kwa kweli kuwashukuru sana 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 ndugu zetu wadau welevu, kwa maana kwamba ndio wametusaidia kujua kuna tatizo gani na tukaweza kuchukua hatua. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo machache, tuna swala la TEHAMA. Tumeona swala la sayansi na teknolojia, swala la TEHAMA ni la msingi sana. Ukipunguza uwezekano wa polisi officer kukutana na mteja, ukipunguza uwezekano wa polisi officer au msimamizi wote wa sheria kukutana na mtuhumiwa au kukutana na mlalamikiwa, ile inasaidia kwa kiasi kikubwa sana kupunguza hili swala la rushwa. Kwa hiyo kwa swala zima ambalo tumelikazia swala la teknohama, linaweza likatusaidia kuhakikisha kwamba tunapunguza hili swala. Swala la TEHAMA ni la msingi sana kupunguza ule uwezekano wa contact, kukutana kati ya anayesimamia sheria na yule ambaye anakuwa amevunja sheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuzungumza haya machache, kwa ruhusa yako nitumie fursa hii sasa kumkaribisha Dr. Francis Michael, Naibu Katibu Mkuu, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ili azungumze na hadhara hii na kisha tuhakikishie wewe mgeni rasmi aweze kukaribisha mgeni rasmi. Lakini kabla ya kumkaribisha, sisi wa polisi tuna slogan yetu. Hii slogan nafikiri sasa iende pia kwenye huu utatu. Umoja wetu, police officers, umoja wetu.